Basi baada ya mtanange mzito ulioweza kupigwa tarehe 19 mwezi wa 10, ambapo mzee Mpili baada ya kuhojiwa na waandishi wa habari, kilichozungumzwa na alichokiongea ni kwamba amekubali kabisa Ramadhani Kayoko alichangia na alihusika katika ushindi wa klabu ya Yanga. Kile kitendo cha kuwapa hamasa na kuwapa morali kwa kuonekana yuko upande wao, basi kimechangia kwa asilimia kubwa klabu ya Yanga kupata ushindi. Ni lazima tukubali, kubali ukatae, ukweli upo hivyo, na hata mzee Mpili na mashabiki wa klabu ya Yanga wanakubali kwamba Ramadhan Kayoko amechangia kwa beba sana klabu ya wananchi, ila ni lazima tuelewe kwamba mwisho na mwendelezo unaomkuta ama mwisho mbaya wa Ramadhan Kayoko ni kufungiwa na shirikisho la mpira wa miguu wa Tanzania ambao ni TFF. Yaani kwa kile kilichotokea ni dhahiri shaili, uchambuzi umeweza kuonekana kuanzia mwanzo wa mechi mpaka mwisho wa mechi. Ni lazima tujue, tuelewe, tufahamu kabisa kwamba kilichotokea haikupaswa kuweza kuwafanyia klabu ya Simba. Hii itakuwa ni mara nne mfululizo klabu Yanga inaendelea kuandika rekodi ya kuwafunga wapinzani wao, watani wao wa jadi, na hii ikiwa ni kwa goli moja mara mbili, dabo mfululizo wa matokeo. Yaani mechi iliyopita iliweza kuisha kwa 1-0 na hii pia imeweza kuisha 1-0. Hii ina maana gani? Lakini yote kwa yote, Ramadhan Kayoko yani kwa klabu Yanga huenda ikachangia na yeye kuweza kumponza mpaka akafungiwa, kwa sababu ni dhahiri shaili mapenzi aliyoyaonyesha dhidi ya klabu ya wananchi imeweza kuwa ni too much sana, inaboa, na kilichotokea ni kweli ameweza kuwaboa mashabiki wa Simba na wadau wa soka ambao walikuwa wanaangalia na kutaka kuweza kuhakikisha kabisa kwamba soka linazidi kukua kuanzia kwa marefa mpaka kwa wachezaji.